Uaminifu ataharibika. Wengine hufanya mambo namna hii lakini wakakosa uaminifu. Utasikia mtu afanye maendeleo kadhaa, kumbe maendeleo ni tumbo lake, kumbe maendeleo ni yeye, hana afanyalo, hana ajengalo. Hii ni ukosefu wa maendeleo. Na binadamu ni kiumbe ambao kwamba anaopenda maendeleo. Hakuna mtu anayopenda maendeleo kama binadamu. Angalia wengine hawataki kama maendeleo, wala hawajui kama maendeleo. Majini wana maendeleo gani? Hayawani, ng'ombe, mbuzi wana maendeleo gani? Hawana, wala hawezi hata siku moja, hawajaunda chochote. Lakini binadamu yale maendeleo mara nyingine huenda kufanya kitu kikamdhuru mwenyewe, akatengeza mabomu ya kumdhuru binadamu mwenzake, akafanya zakula ambao kwamba zina sumu zikamdhuru yeye. Kwa lakini wengine utaona zitu made in India, Tanzania, Kenya, lakini hujasikia made in jin au made in ng'ombe, hujasikia kama alivyosema. Na Waswahili wana msemo ambao ndio tandawili, asema asogopa ng'ombe basi yeye ni ng'ombe. Asogopa ng'ombe na ng'ombe. Siambii maana yake nini, lakini utakwenda kufikiria vipi asogopa ng'ombe naye ni ng'ombe. Na kuna mwingine alikuwa mkali pale, asema basi mimi nachinja ng'ombe, basi mimi ni ng'ombe, siogopi ng'ombe. Basi hukujua maana yake. Uislamu ni dini ya maendeleo, kama Sheikh Yusuf alivyotuambia maendeleo ya mitume. Kwa mitume na maendeleo, tena haswa Nabii Sulemani. Ukitaka kuongoza serikali yako, soma kisa cha Nabii Sulemani. Ukitaka siasa, angalia kwa Nabii Sulemani ndio utajua siasa ziko wapi. Ukitaka agriculture, soma Sura Turadi, utajua agriculture iko pale. Ukitaka hayo ndio maendeleo. Kwa maendeleo yapi? Siasa, agriculture, psychology. Ukitaka psychology, soma Sura Yusuf ndio utaona. Ukitaka geology, soma Suratul Hujurat. Ukitaka kujua namna gani. Kwa hivyo maendeleo yote katika Qur'an, bali Qur'ani mafarata fi kitabi shay, haijaondosha chochote, bali hata katika Qur'ani hizi simu pia ziko ndani ya Qur'ani. Waqdhifuna min makani baid, natupa mahali palipokuwa mbali, ndio simu hizi. Picha hizi ziko katika Qur'ani. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla, jua maana yake kunyosha kivuli. Lau shaa la jalahu sakina thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, kwa kuwa jua paka ipige flashi na paka ipate mwangaza. Picha kama haina mwangaza haiwezi kutoka. Thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, dalili ya picha ni ile jua. Basi kama kuna jua ni flash hizi. Tupo na Nabii Sulemani katika jambo lake kubwa alipata, alikuwa na injinia mkubwa sana, injinia wa kutafuta maji yako wapi. Mamjua injinia mwenyewe? Hudhud. Hudhud kazi yake lile jeshi lote la majini, la mashetani, la binadamu, la wanyama wote, halijui maji yako wapi isipokuwa paka Hudhud aseme hapa ndio kuna maji. Je, ni maendeleo si maendeleo? Hayo ndio maendeleo ya mitume, maendeleo ya Qur'ani, maendeleo ya hadithi. Waislamu hatuwezi kufaulu, hatuwezi kuwa na maendeleo mpaka tushike Qur'ani na hadithi, tushike alkitabu wa sunna, na hiyo sunna ndio inayobainisha kitabu. Sunna, hadithi za Mtume. Hakuna binadamu ambaye mwenye maendeleo kama Bwana Muhammad. Ameshinda viumbe wote, ameshinda binadamu wote, kwa sababu maendeleo yote ni ile sera ya Mtume, tabia za Mtume, mwendo wa Mtume. Kila jambo la maendeleo alikuwa nalo Mtume. Tumswalie Mtume. Tumwambia paka kulala Mtume alikuwa na maendeleo, paka mambo ya nyumbani pia Mtume alikuwa na maendeleo, akifundisha watu namna gani ya kustarehe, mume na mke wastarehe namna gani. Naha anil naha, Mtume amekataza kumwingilia mwanamke kabla mudaaba, yani kwamba mwanzo cheza cheza naye, kisha ndio ufanye nini? Ndio ufunge goli. Mpira raha ni kuchelewa kufungana kuliko kufungana haraka. Mupo? Raha ya mpira ni kuchelewa kufunga bao, Na raha ya mpira mabao yasiwe mingi pia. Mcheze mpira mfunge 20 kwa 20, si mpira, machezo haya. Ama ukiingia mpira dakika 5 watu washafunganya, ushakwisha, itakuwa raha. Basi nikule pia mambo haya, paka mambo kama haya, maendeleo paka katika mwili wako Mtume amekwambia. Maendeleo paka kula pia umeambiwa na Mtume, bihasbi ibn adama ukailat ama luqaimat yuqimna sulbahu fa in kana la mahal. Yani binadamu kula pia atakaangalia ile bajeti ya kula tumbo lako. Mtume amekufundisha maendeleo paka tumbo lako. Ikiwa huna budi, fa thuluthun lituamihi wa thuluthun lisharabi wa thuluthun nafasi. Tumbo gawanya sehemu tatu, tumbo lako gawanya mahali patatu, thuluthi moja chakula, moja kinywaji, moja pumzi. Lakini je, tuna maendeleo hayo? Be thuluthi zako zote tatu hizo ni kula tu, chakula tu. Sisi fathuluthu lituamihi wa thuluthu lituamihi wa thuluthu lituamihi. Kula tu yake mtu hujaza tumbo mpaka hawezi kuinuka. Hujaza tumbo mpaka hawezi kuinuka alfajiri. Itakuwa kama ule mwana mmoja alimuhusia mwanawe, akaambia mwanangu, ukienda katika karamu, katika chakula kile sadaka na nini, kula kama ndio mwanzo wa kula. Kula kama ndio mwanzo wa kula chakula, na ule kama ndio mwisho wa kula, hutokula tena baada pale. Basi yule mtoto akasikiza wasia. Tena mwanangu, nakutahadharisha usinywe maji kwenye chakula. Ukinywa maji utajaza tumbo maji, maji nyumbani yako tele na maboho zisima ziko tele, chakula ndio hakuna. Basi yule mtoto alipokwenda katika chakula akaanza kula, akala akala, akifika katikati akasongeka, ikabidi atukue maji anwe. Vile kutukua maji akinywa, yule baba akufanya lote, alimchapa kibao kimoja. Pa, wewe umekataza sina maji, kwani kuna maji? Mtoto akanyamaza kimya, akala akamaliza. Alipotoka baba mkali, wewe mwanangu, umekwenda katika chakula, mmekwambia usina maji, kwa nini ukana maji? Akamwambia baba, unajua maana kuna maji? Akamwambia sijui, unajua hiki chakula kilikuwa kimefika kwenye koo hapa. Sasa nimekula maji imeteremsha chini ili ipatikane nafasi nyingine kuweza chakula tena. Kama sikuna maji ingelishiba haraka. Wewe nimekula maji chakula kimeshuka imekula tena. Basi yule baba alikasirika, akampiga kibao cha pili. Akaambia kwa nini mimi siniambia kule kule na mimi nikafanya kama wewe? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.